Meneja wa msanii wa Singeli nchini Tanzania Waso Wiso amekanusha taarifa ambazo zilikuwa zikiendelea kusambaa mitandaoni kuwa msanii huyo wa Singeli amefariki dunia. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Waso Wiso amepakia ujumbe unaosomeka: habari zinazoendelea mitandaoni sio za kweli, Meja Kunta anaendelea vizuri na ni mzima. Wakati huo huo, mtoa taarifa za uzushi huo G-Maker ametumia pia ukurasa wake wa Instagram kuomba radhi. G-Maker kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika: ndugu wa Tanzania, mashabiki wa muziki wa Singeli, mziki kwa ujumla, wazazi wa Meja Kunta, waandishi wa habari, ndugu jamaa na marafiki, nasikitika au kuomba radhi kwa nilichoandika jana usiku kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Meja Kunta ni mzima wa afya, nipende kuwatoa hofu, naomba sababu ya posti niongelee wakati mwingine, kwa dhati kabisa naomba samahani. Uvumi huo ulianza baada ya G-Maker mwenyewe kupakia ujumbe kupitia ukurasa wake wa Instagram kuwa I can't believe this. Nilikupenda sana mdogo wangu, ila nahisi kuna deni umeniachia milele, ulale salama mdogo wangu, huku akiwa amepakia picha ya Meja Kunta. Hatua hiyo imeibua hasira miongoni mwa Watanzania, familia na wapenzi wa Singeli nchini Tanzania, huku wengine wakiporomosha matusi kwa G-Maker, kama ambavyo yeye pia amepakia ujumbe huo kwenye ukurasa wake wa Instagram na kusema sababu ya posti yake ya awali au sababu ya kuzusha uzushi huo atakuja kuitolea maelezo baadaye. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla wanasubiri kwa hamu ili kuweza kufahamu ni kitu gani ama ni sababu gani iliyopelekea G-Maker kufikia hatua hiyo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Umoja TV, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV. Mimi ni Kigagula Esau Gori.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.